Maua ni mazuri, lakini kuna mambo mengine muhimu zaidi kwake pia. Lakini pia tukumbushane kuomba sala ya kifo chema. Sista amekufa kifo chema, pamoja na kwamba ni ajali, hakuguzwa mwili wake, hakuguzwa. Ndio maana tumeweza kupata mwili. Tungeweza kukosa mwili kabisa tukasali misa tu, si ndio? Lakini Mungu ni mwema, bila shaka alikuwa ni mpenzi, ni mwaminifu katika kuomba daima sala ya kifo chema. Zamani tulisali sana, siku hizi tumeshasahau kwa sababu pia hatusali tena. Walau Baba yetu mara moja, salamu Maria, atukuzwe Baba. Alafu sali sala za kwenye ziko kwenye misere ndogo, sala ya kuomba kifo chema. Tusiache hiyo. Sisi ni Wakristo, tena Wakatoliki, tunajua kwamba tuko safarini, tunahiji katika matumaini. Lakini pia niwaombe, kuna desturi ya kusafiri. Tunaposafiri jamani, tuanze safari kwa sala, iwe ni askofu, mapadi, watawa, waamini, walei, tusafiri kwa sala. Zamani tulizoea sana kusali rozari, kuimba, kusoma neno la Mungu na kufanya tafakari. Siku hizi imepitwa na wakati, si ndio? Aha, haijapitwa na wakati. Naomba sisi tunakwenda wapi? Hivi tunajiaminisha kwa nani? Tunasafiri, tunaingia kwenye gari na tunaanza tu mambo yetu na simu, lakini tujiombee safari njema na tusali sala ya kutubu. Tujiachie mikononi mwa Mungu kwa sababu hatujui litakalotokea. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tumalizie kwa kuombea wapendwa wetu waliolala hapa, dada zetu waliotangulia, tuendelee kuwaombea pamoja na huyu mpendwa wetu, pumziko la milele.